Wa Kwale watanufaika kwa kupewa mashamba ya ekari 2000 ambayo muda wake wa mkataba wa umiliki umekamilika. Akitangaza hatua hiyo, mwenyekiti wa tume ya ardhi Daktari Mohamed Swazuri amesema waliopewa mashamba hayo hawapo wala hawajulikani, yani absentee landlords. John Juma na taarifa hiyo.
Jumla ya ekari 2000 za ardhi hizo zilizoko maeneo ya Tiwi, Kombani na Vanga, kaunti ya Kwale, sasa zimetwaliwa na tume ya ardhi baada ya mkataba wa umiliki wa miaka 99 kukamilika, ilhali wenyewe hawakuzitumia fika.
Absentee landlords. Wengi wa hawa ambao wamekuwa wakimiliki haya mashamba, watu wa sehemu hizo hawajawaona wala hawajui. Lakini pia tunawashukuru wananchi wamekuwa wana utulivu kwa miaka hiyo 99.
Miongoni mwa ardhi hizo zikiwa Tiwi Beach Block nambari 11 na 12 kwa majina ya Liladha V Kakad na Vaida J Chotai na Chaniel Liladha Lahan.
Subira tumesema ya vuta heri, muda umeisha. Sasa wananchi wana uhuru wa kupatiwa mashamba hayo, lakini tunataka kufuata sheria.
Hii hapa eneo la Kombani ni miongoni mwa ardhi hizo. Sasa zitatengewa wakazi wa kaunti ya Kwale kuwa makazi, yani settlement schemes. Tangazo ambalo ni afueni kuu hasa kwa wasiomiliki hata kipande cha kujenga choo na labda suluhu kwa migogoro ya tangu jadi kuhusu ardhi.
Ni muhimu sana kwa wananchi kwamba wataanza sasa kuwa resettled katika sehemu ya Kombani na block 11 and 12 ambazo ziko katika sehemu ya Tiwi.
Lakini subiri, mfumo gani utatumiwa kubaini watakaopewa sehemu hizo za makazi, yani settlement schemes?
Sheria, mkuu wa sub county administrator atakuweko, mtu mmoja wa tume atakuweko, mtu mmoja wa serikali ya Kwale atakuweko, mtu mwingine wa wizara ya ardhi atakuweko, mtu mmoja wa kuchaguliwa na kundi la kina mama na kijana ambaye atachaguliwa na kutoka kwa kundi ya vijana, na pia watu wa special needs wale wa ambao hali zao ni za ulemavu pia watakuwa na mtu wao mwakilishi wao katika hiyo, ili kuhakikisha kwamba wananchi wote haja zao zinatimizwa katika kuhakikisha kwamba hakuna upendeleo wala ubaguzi katika kufanya kazi hiyo.
Kulingana na Tume ya Ardhi pamoja na Wizara ya Ardhi, wale wote ambao hawajakuwa wakitumia ardhi zao kama inavyohitajika kwa miaka 99 tangu wapewe na serikali kwa mikataba watapokonywa na kupewa wananchi. John Juma, KTN, Kwale.